Wakati hii leo hatima ya mahakama ya meya wa zamani wa Ubungo jiji la Dar es Salaam Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ilikuwa inatarajiwa kujulikana siku ya leo Jumatatu Septemba 24, 2024 wakati mahakama itakapotoa uamuzi wa maombi ya serikali ya kuzuia dhamana yake. Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi, Dar es Salaam, mfanyabiashara na mwanasiasa ambaye aliwahi kuwa meya wa manispaa ya Ubungo, anakabiliwa na kesi ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Alipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam Kisutu Alhamisi Septemba 19, 2024 na akasomewa mashtaka mawili ambayo hata hivyo aliyakana. Upande wa mashtaka waliowasilishwa na jopo la mawakili wa serikali lililoongozwa na wakili wa serikali mkuu Nassoro Katuga alieleza mahakama wa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Hata hivyo, iliwasilisha maombi mawili. La kwanza, mahakama itoe amri ya vifaa vya kielektroniki vya mshtakiwa, yaani simu pamoja na akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, viweze kuingiliwa kwa ajili ya upelelezi. Katika ombi la pili, upande wa mashtaka uliomba mahakama uzuie dhamana yake kwa kile kinachoelezwa ni kwa ajili ya usalama wa mshtakiwa. Wakili Katuga alidai mshtakiwa alimweleza mkuu wa upelelezi mkoa RCO wa Kinondoni Davis Msangi baada ya kutoa taarifa hizo anazotuhumiwa anajua atatekwa na kuuawa. Hata hivyo, maombi hayo yote mawili yalipingwa na jopo la mawakili wa utetezi iliongozwa na Peter Kibatala pamoja na mambo mengine, wakidai yamewasilishwa kinyume cha utaratibu na matakwa ya kisheria na kwamba kiapo kilichotumika kuwasilisha mahakamani hapo maombi hayo ni kasoro za kisheria. Sambamba na hoja za kupinga maombi hayo ya serikali, pia mawakili wa utetezi waliomba mahakama impe dhamana mshtakiwa huyo, wakidai ni haki ya kikatiba ya mshtakiwa. Hoja hizo za mawakili wa utetezi pia zilipingwa vikali na mawakili wa serikali Katuga na wakili wa serikali Jobu Mrema, huku wakisisitiza uhalali wa umuhimu wa hoja zao kuhusiana na maombi yao. Badala ya mvutano mkali wa hoja za kisheria kuhusiana na uhalali wa maombi hayo, hakimu mkazi mkuu Franco Kiswaga amesikiliza kesi hiyo, aiahirisha mpaka leo Jumatatu Septemba 23, 2024 kwa ajili ya uamuzi. Hivyo aliamuru pia mshtakiwa Boni Yai aendelee kuhifadhiwa mahabusu mpaka leo atakapotoa uamuzi ambao ndio utatoa hatima ya dhamana yake. Hakimu Kiswaga katika uamuzi wake ataamua iwapo hoja za serikali kuhusiana na maombi ya amri ya vifaa na akaunti ya X ya mshtakiwa kuingiliwa kwa ajili ya upelelezi au la. Ikiwa hakimu Kiswaga atakubaliana na hoja za serikali, atatoa amri kumwelekeza mshtakiwa Boni Yai kutoa swira, yaani password za simu zake pamoja na akaunti yake ya X ili kumwezesha upelelezi kuzifanyia uchunguzi. Kuhusu maombi ya zuio la dhamana, kama mahakama inatupilia mbali hoja za serikali, dhamana ya Boni Yai itakuwa wazi na mahakama itatoa masharti ambayo atapasa kuyatimiza ili achukuliwe huru wa dhamana. Lakini kama mahakama itakubaliana na hoja za jamhuri, Boni Yai ataendelea kusota mahabusu kwa muda usiojulikana mpaka hapo sababu za usalama wake zitakaoelezwa na jamhuri atapokuwa amekwisha kutolea maelezo. Katika kesi hiyo, Boni Yai anakabiliwa na mashtaka mawili yakiwemo kuchapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta katika akaunti yake ya X yenye jina la Boniface Jacob kwa nia ya kupotosha umma kinyume cha kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2025. Alisoma mashtaka hayo na mwendesha mashtaka wakili wa serikali Nurati Manja. Katika shtaka la kwanza, wakili Manja alidai kuwa Septemba 12, 2024 jiji la Dar alichapisha taarifa za uongo zikimhusisha mkuu wa upelelezi wa kanda ZCO ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi. Taarifa hizo zilisomeka kuwa Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki mauaji kwa kuwapoteza ndugu wa baadhi ya familia zao, kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, kupotea kwa Deo Mugasa, kupotea kwa Adinani Hussein Mbezi, kupotea kwa vijana watano wa Grey. Katika shtaka la pili, wakili Manja anadai kuwa Boni Yai alitenda kosa hilo Septemba 14, 2024 jiji la Dar es Salaam, akidaiwa kuchapisha taarifa za uongo zinazowahusisha wakuu wa upelelezi wa mikoa na utekaji wa mauaji ya watu na kutupa miili yao.
White. Kwa katika vilabu vyote tunafanana, tunaona ambayo ni mayowe, kwa sababu peke yake vilabu vya vilabu
Sasa hicho ndicho ambacho kilitokea ya kipindi kilichopita na kuonyesha ni kwa namna gani basi hayo yote yamekuwa yakiendelea.
daraja zingine Kwa Tanzania kuna vilabu vingi zaidi ndani ya
Sasa wakati leo Jumatatu Septemba 23, 2024 hatima ya dhamana ya meya wa zamani wa Ubungo jiji la Dar es Salaam Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ikitarajiwa kutolewa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ulinzi umeimarishwa kuanzia nje hadi ndani ya viunga vya mahakama.
zaidi hata 100, penalty tena hapo tena Kwa utaona katika baadhi ya jezi Simba na Yanga kwenye hiyo level zinaweza kukutana, na siku hizi kwa
Mwananchi imeshuhudia ulinzi kuanzia getini kwa wale wanaoingia mahakamani hapo, wanaoruhusiwa na wengine kuzuiwa.
kunaonekana, angalia performance ya Yanga
Mbali na kukaguliwa, magari yote yanayoingia hayo nayo yanakaguliwa kabla ya kwenda kuegesha maegesho yaliyopo ndani ya mahakama.
dhidi ya Mamelodi Sundowns, maanake timu unaiona. Kwa hiyo maana hata na game
Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi, Dar es Salaam, mfanyabiashara na mwanasiasa, aliwahi kuwa meya wa manispaa ya Ubungo, anakabiliwa na kesi ya jinai yenye mashtaka mawili likiwemo la kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii.
kule Afrika Mashariki na hususan Simba
Alipopandishwa kizimbani katika mahakama hiyo Alhamisi ya Septemba 19, 2024 kusoma mashtaka mawili ambayo hata hivyo aliyakana. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, upande wa mashtaka waliwasilishwa na jopo la mawakili wa serikali naongozwa na wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga alieleza mahakama kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika.
Ukawa wanaenda unajua Tanzania, kwa sababu sisi peke yetu
Hata hivyo, uliwasilisha maombi mawili.
mahusiano mazuri ambayo tayari yameshajengwa baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na kwa sababu marais wenyewe tayari wameweza kukutana moja kwa moja, na kwa maneno mengine tayari naweza nikasema TFS ana contact ya Katumbi Chapwe, na Chapwe naye anayo contact ya Rais Watu Furahi sasa
La kwanza, mshtakiwa atoe amri ya vifaa vya elektroniki vya mshtakiwa, simu pamoja na akaunti yake mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika Twitter, viweze kuingiliwa kwa ajili ya upelelezi. Ombi la pili, mahakama izuie dhamana yake kwa kile kinachoelezwa ni kwa ajili ya usalama wa mshtakiwa. Hata hivyo, maombi hayo yote mawili yalipigwa ngwa na jopo la mawakili na upelelezi iliyoongozwa na Peter Kibatala pamoja na mambo mengine walidai yamewasilishwa kinyume cha utaratibu na matakwa ya kisheria na kwamba kiapo kilichotumia kuwasilisha mahakamani hapo hayo ni kasoro za kisheria. Sambamba na hoja za kupinga maoni hayo ya serikali, pia mawakili wa utetezi waliomba mahakama impe dhamana mshtakiwa huo akidai dhamana ni haki kikatiba. Hoja hizo za mawakili wa utetezi pia zilipingwa vikali na mawakili wa serikali Katuga na wakili wa serikali Job Mrema, huku akisisitiza uhalali wa na umuhimu wa hoja zao kuhusiana na maombi yao binafsi.
Kwa kusema za ukweli, kwa msimu daima hayo ambayo
Baada ya mvutano mkali wa hoja za sheria kuhusiana na uhalali wa maombi hayo, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Franco Kiswaga
Wakongomani wengi,
anaisikiliza kesi hiyo hadi aiahirisha hadi Septemba 23, 2023 kwa ajili ya kutoa uamuzi. Mpaka saa 5 asubuhi kesi ilikuwa haijaanza. Mawakili wa pande zote mbili wameshafika mahakamani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea kule mahakamani. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.